Tumalizie kurasa kwa hili. Mkuu wa mafunzo na utendaji kivita wa kamandi ya jeshi la nchi kavu Brigadia Jenerali Idi Nkambi amefunga mafunzo ya makomando wa jeshi la wananchi wa Tanzania na wale wa Marekani yaliyofanyika katika kituo cha mafunzo ya ulinzi wa amani Kunduchi jijini Dar es Salaam. Akizungumza mara baada ya kufunga mafunzo hayo, Brigadia Jenerali Nkambi amesema mafunzo hayo ni kwa ajili ya kuunganisha nguvu kati ya Tanzania na Marekani katika kukabiliana na vitendo vya uhalifu wa kimataifa ikiwemo ugaidi vinavyotishia ulimwengu kwa sasa.
Kiufupi, haya mafunzo hayajaanza leo. Hii program ina muda kama miaka 7 hivi nyuma. Nadhani mnafahamu nyinyi sana kwamba sasa hivi matishio sasa hivi yamegeuka kidogo, hayana sura ile ya mwanzo. Ule ugomvi wa nchi na nchi umepungua kidogo, yale majeshi na jeshi na nchi kuingilia yamepungua, kwa hiyo matatizo yamekuwa mtambuka. Ndio maana mnaona hii training namna hii kwetu, tunabadilishana uzoefu, tunabadilishana ujuzi, tunabadilishana vitu mbalimbali namna ya kukabili matishio sasa hivi.
Huwezi kukabiliana na ugaidi kwa kutumia majeshi makubwa makubwa. Unatumia vikundi vidogo kama hivi ambavyo vimepewa mafunzo maalum na vinaweza kufanikisha jukumu hilo kwa ufanisi zaidi bila kusababisha athari kwa wale ambao hawahusiki.